Habari washonaji, karibuni sana na karibuni tena kwenye chaneli hii ya ushonaji. Leo tutaenda kujifunza jinsi ya kukata hiki kipande cha juu ama hafu hii ya juu ambayo itakuwa ya bustier, ama wengi tumezoea kusema ya princess darts, lakini hafu hii itakwenda kuwa na yoke ya lesi. Naomba usiache kucomment, kulike, kushare na washonaji wengine na wenyewe wapate maarifa. Lakini mwisho usiache kusubscribe chaneli yangu ili uwe wa kwanza kupata video kila nitakapokuwa nina upload. Karibuni darasani.
Kwa somo letu la leo tumia nusu kiwiliwili kama hivi, na hapa tutaanza na kipande cha mbele. Utakuja hapa kwenye mstari wako wa chini ya nyonyo, utatoa sentimita 1 kila upande kutokea kwenye hii mistari yetu ya darts. Utatoa na huku sentimita 1, utaunganisha moja kwa moja mpaka chini hapa kama hivi. Then utaunganisha kutoka hapa mpaka hapa kwenye maungio ya darts kwa mstari wa curve ya namna hii, na upande wa huku utaweka curve kama hii. Baada ya hapo utakuja upime kutokea kwenye huu mstari hapa wa kifua mpaka huu wa chini ya nyonyo. Hiki kipimo utakihamishia juu kutokea hapa kupanda juu kama hivi. Utaweka mstari wako hapo wa juu ya kifua kama hivi. Baada ya hapo utakuja utaugawa mstari wako huu wa bega. Utaugawa mara mbili, utaweka alama katikati, then utanyosha mstari mpaka hapa kwenye maungio ya darts kama hivi. Then utakuja kwenye huu mstari, kutokea kwenye huu mstari wako wa kati utatoa sentimita 1.5 kila upande. Kwa wale wa nchi ni robo tatu nchi kama hivyo. Then utaunganisha hapo namna hiyo kama hivyo. Baada ya hapo utakuja utapima kutoka hapa mpaka hapa. Nusu ya hiki kipimo kigawe kwa mbili, nusu ya hiki kipimo utairudishia hapa kutokea kwenye hii curve ya mkono, kwa sababu hizi ni darts zinaondoka, lazima tuzirudishie. Kwa utarudishia hapo kama hivi. Then utakuja upime kutoka hapa mpaka hapa. Kipimo hiki utakirudishia hapa kwenye mstari wako wa kifua kama hivi. Then utatengeneza curve mpya ya mkono. Baada ya hapo utafungua hizi darts za tumboni, utafunga hizi za pembeni. Ukishafunga kama hivyo, utasawazisha hii kasoro hapa. Hiki kipimo chetu cha mara ya pili hapa utaunganisha na hapo tumboni. Ukimaliza hapo utakuja ukunje hizi darts, ufunike hapa. Utakunja hizi darts namna hii, utafunikia hapo juu. Baada ya hapo, kama mnavyoona kipimo chetu kimehama kutokea hapa mpaka hapa. Kwa hiyo kipimo chetu kitaanzia hapa. Utachukua rula, ama kama huna rula unaweza ukatumia tu mkono, ila tengeneza curve ya namna hii. Na hii curve inatakiwa itoke hapa mpaka hapa kwenye mstari wa chini ya nyonyo. Inatakiwa upate curve ya namna hii. Baada ya hapo utalinganisha hapa hapa kwenye kasoro hii namna hiyo. Na baada ya hapo utakata kama hivi. Kwa hapa baada ya kutoa vipande vyetu vya chini, hiki kipande kilichobaki hapa ndo kitatumika kama yoke ambacho kitapita lace. Hapa unachotakiwa kufanya, kwa sababu tayari kuna kasoro hapa, unatakiwa uongezee kipisi hapa cha kipisi cha karatasi, then Utalinganisha hapa, utatoa hiyo hichi kiportion hapa, utalinganisha kama hivi, sawa. Na baada ya hapo unatakiwa utight hii yoke. Bila kutight itakuwa huku juu kwenye kifua, juu ya kifua kutakuwa kuna legea legea hivi. Kwa unachotakiwa kufanya kutokea kwenye huu mstari wako huu uliotoka begani, utatoa sentimita 1 kila upande ama nusu inchi kila upande kama hivi. Alafu utaunganisha moja kwa moja mpaka juu hapo begani kama hivi. Baada ya hapo utazifunga hizi darts. Utazifunga kama hivi, halafu utasawazisha hapa namna hiyo, then utakata hapo. Lakini pia nitakuja niongeze shingo yangu hapa, upana wa shingo kutokea kwenye hii raundi yangu ya shingo hapa nitaongeza, naamini nitaondoa sentimita 2 kama hivi. Kwa wewe wa nchi ni robo tatu nchi. Kwa hiyo kavu yangu mpya ya shingo itakuwa ni hii kama hivi. Kwa hapa nina vipande vyangu vya mbele vinaonekana kama hivi. Hivi ni vile vya chini na hii itakuwa yoke ya juu. Tukija kwenye kipande cha nyuma utakuja kama nilivyofanya kipande cha mbele, nitatoa hapa sentimita 2 ama robo tatu nchi, nitaweka alama namna hiyo, nitatengeneza kavu mpya ya kavu mpya ya shingo. Kama hivi. Nitakuja kutokea hapa mgongoni, nitaingia ndani sentimita 5 ama nchi 2. Nitaweka alama namna hiyo. Sawa. Nitakuja hapa kutokea kwenye huu mstari wa shingo hapa, nitashuka chini sentimita 2.5 ama nchi 1, nitaweka alama namna hiyo. Then nitatengeneza mstari wa curve namna hii kuunganisha kutoka hapo mpaka hapo. Hapa tunatengeneza ile style ya nyuma huku kwenye mgongo kama hivyo. Kwa na hapa tunatakiwa tu tight hii yoke ya nyuma kutokea hapa utapanda juu sentimita 1 ama nusu nchi, utaweka alama, then utatengeneza mstari ambao utaurudisha kwenye kwapa hapa kama hivi. Hapa kipande chako cha nyuma kinakuwa kipo tayari na unaweza ukakata. Na hivi ndo vipande vyangu vya mbele nimeshavikata kama vinavyoonekana. Hivi ni vipande vyangu vya chini nimekata na lining zake, na pia usisahau kuacha nafasi ya kushonea. Na hii hapa lesi ndo nimekata kipande kile cha yoke. Hiki chenyewe hakihitaji lining. Na hivi ni vipande vyangu vya nyuma, hivi ni vile vya chini nimekata viwili na lining yake, na nafasi ya kushonea nimeacha huko pembeni. Na hizi ni vipande vya yoke ya nyuma na yenyewe nimeachia na nafasi ya kushonea. Kwa vipande vyako vya nyuma utaenda uweke alama maeneo haya ambapo zinapita darts. Then utaenda utafunga darts zako kwa vipande vyako vyote viwili, lakini pia na kwa lining zake zote mbili. Utafunga darts vipande vyote vikiwa separate. Kwa upande wa yoke kwenye kushona, unatakiwa kipande chako ukishakikata kama hivi, tutaanza na kipande cha mbele, unatakiwa pia ukate facing kama hii. Hii maana yake unaenda unaibebeshea hapa juu, huku nje na nje vikiwa vinatizamana namna hii. Alafu utaenda kushona hapa shingoni.
Ukishashona utaweka ile mikato, utageuza, utapiga uzi wa juu. Utafanya hivyo na kwa yoke za nyuma. Utachukua kipande chako kama hivi, utakatia na facing, utaenda utabebeshea hapo, utashona, utakata, utageuza, upige na uzi wa juu. Lakini wakati huo huo na huku mgongoni kule kwenye ile shape yetu unatakiwa na penyewe upatengenezee facing. Na penyewe utaenda utaiwekea juu namna hiyo, utaenda kushona, uweke mikato, then upige uzi wa juu. Na hapa yoke zangu tayari nimeshashona kama hivi zinavyoonekana. Hii ya mbele itaonekana kama hivi, nimeshawekea ile facing. Then nikapiga ule uzi wa juu. Na kwa hizi yoke zangu za nyuma na zenyewe zitaonekana kama hivi. Nimegeuzia facing huku juu na huku chini kwenye ile shape yetu. Kwa vipande vya nyuma unatakiwa uchukue kipande chako cha nyuma cha chini kama hivi, uchukue na hii yoke ambayo utaenda utalinganisha hapo yoke inapotakiwa kuanzia, then utaigeuza namna hii. Sawa, utaigeuza kama hivi, alafu utachukua kipande chako hiki cha lining utakibebesha kwa juu hivi, then utaenda kushona hapa. Kwa ukishashona vipande vyako vya nyuma hivyo na yoke yako itaonekana kama hivi. Utaenda upige na uzi ule wa juu hapo. Ukimaliza utaenda ufunge huku pembeni. Utafunga huku pembeni na huku chini. Kwa baada ya kuunganisha hapa vipande vyako hivi vya nyuma pamoja na yoke, vipande vyako vitaonekana kama hivi. Kwa hapa kinachofuata utabebesha namna hii, then utaenda kushona ile nafasi ya zipu. Na hapa kama vinavyoonekana hivi ni vipande vyangu vya mbele. Hivi vya mbele pembeni na hivi ni vya mbele kati. Nimekata viwili, sawa? Na nimeviwekea canvas. Vipande vyangu vya mbele vyote nimeviwekea canvas. Ushonaji sasa hapa unatakiwa uchukue kipande hiki na hiki, utaangalia pale kwenye alama pale, unatakiwa ulinganishe kwenye alama hapo pale ambapo ndo kwenye maungio yetu pale ya darts, sawa? Ama pale kwenye bust point. Utaunganisha hapo, then utashona kwa kwenda juu hivyo na kwa kurudi chini hivi, sawa? Na hiki kipande cha huku na chenyewe utafanya hivyo hivyo, utashona kwa kwenda juu huku na kwa kurudi chini hivi. Baada ya kuunganisha nimenyoosha na hii mistari yangu imelala flat kama hivi. Hapa kinachofuatia naenda kuunganisha hapa kati, sawa? Utaenda utavibebanisha hivi vipande vyako kama hivi, then utaangalia ile alama, sawa? Wakati unakata unatakiwa uweke alama. Kwa hiyo niliweka alama yangu hapa pale ambapo ile yoke yangu ikija itaishia hapo, sawa? Kwa hiyo hapa nitaenda nikashone kuanzia hapa, nitashuka nayo hivi mpaka chini. Nimeshaunganisha hapo kati kama hivyo, sawa? Baada ya kuunganisha nimeweka mkato hapa ili wakati wa kugeuza igeuzike kwa urahisi. Baada ya kugeuza nimenyoosha hapo, mshono wangu umekaa flat kama unavyoonekana. Sasa hili zoezi ulilolifanya hapa kwenye kipande hiki cha mbele, zoezi hili unatakiwa ulirudie na kwenye lining zake. Lining ya mbele unatakiwa urudie kama ulivyoshona kipande chako cha mbele. Kinachofuata hapa tunaenda kushonea hii yoke yetu huku juu, sawa? Yoke yako hii utaigeuza namna hii, utaanza nayo hapa mwanzo, utaishona mpaka huku kwenye huu mchongoko. Huu mchongoko unatakiwa uje uishie kwenye alama yako hapa ulipoweka mkato, hapa ulipounganisha vipande vyako hivi. Then ukimaliza utarudi na upande huu wa pili utaileta mpaka hapo. Kwa hiyo baada ya kushonea hii yoke yako kama hivi, kinachofuatia hapa unatakiwa uchukue kipande chako cha lining. Hii yoke unailaza hivi, alafu hiki kipande chako cha lining Unakibebeshea juu hapa kama hivi, ulinganishe huku, ulinganishe mikato yako huku. Then unaenda sasa, unaenda kwenda kushona. Hapa unatakiwa uende sambamba na huu mshono ambao umeushona na yoke. Kwa hiyo utaenda utashonea hapo mpaka hapo kati kwenye maungio hapo, then utarudi na upande wa pili huku utauleta na wenyewe mpaka hapa. Kwa hapa nimeshashonea tayari na lining yangu kama inavyoonekana. Kwa hapa nikigeuza namna hii, naona hapa mishono yangu yote imejificha kwa ndani. Kinachofuata naenda kufunga huku pembeni na huku chini, then nitanyosha ili mishono yangu ipate kukaa vizuri. Kwa hapa nimeshafunga tayari, nimeshafunga huku pembeni na huku chini kama kinavyoonekana kipande changu. Na hiki kipande changu cha nyuma nimeshashona hii nafasi ya zipu hapa, nimeshaishona kama hivi. Kinachofuata naenda kuweka vipimo vyangu hivi vya pembeni. Nitavibebanisha vipande vyangu namna hii. Nitabebanisha vipande vyangu kama hivi. Nitaenda kuweka vipimo vyangu vya pembeni huku, nitashona pembeni, lakini pia nitaenda kushona bega. Kwa hapa tayari nimeshaunganisha bega. Lakini nimeweka na vipimo vyangu vya pembeni, nimeunganisha na nguo yangu inaonekana kama hivi, na kwa upande wa nyuma huku inaonekana kama hivi. Na kwa upande wa huku nyuma, hii nafasi hii iliyozidi unatakiwa uikunjie namna hii. Na upande huu utaikunjia kama hivi, then utaenda ukashonee either vifungo vya chawa kama hivi ama hooks kama hizi ambazo zinakamatana. Utaenda utashonea hapo ili mtu akivaa anakuwa anabana hapo. Kwa mpaka hapa kipande chako kinakuwa kipo tayari. Kwa kama unapenda kwenda kuunganisha huku chini labda peplum ufanye blouse, ama utaunganisha huku chini sketi ya penseli uifanye gauni, ni wewe tu, lakini kwa somo la leo lilikuwa linaishia hapo.
Na huu ndo mwisho wa somo letu la leo. Panapo majaliwa tukutane tena kwenye video inayofuata. Bye bye.